Habari za wakati huu mtazamaji wa Somi TV Online. Karibu katika sehemu ya pili ya mfululizo wa makala ya mradi wa utunzaji wa mazingira kwa kutumia mwanzi na kutangaza mwanzi kibiashara uliodhaminiwa na ubalozi wa Poland kwa kushirikiana na taasisi binafsi ya Songea Mississippi Foundation. Mara baada ya kukamilika kwa hatua ya kwanza ya mafunzo kwa nadharia kwa wanavikundi vya wajasiriamali vya manispaa Songea juu ya utunzaji wa mazingira kwa kutumia mwanzi na kutangaza mwanzi kibiashara,
ili tuweze kupata faida zaidi.
Leo wanavikundi wanapata fursa ya kutembelea kiwanda kidogo cha Matogoro Stick Industry, kiwanda ambacho kinajishughulisha na utengenezaji wa stiki za kuchomea nyama maarufu kwa jina la mishkaki, ambayo ni moja kati ya bidhaa zinazopatikana kwa kutumia mti wa mwanzi.
Tunaona kuwa huo mwanzi unakuwa ni zao la biashara. Kwa hiyo sisi makusudi yetu kama Matogoro Stick Industry ni kwamba tujiajiri kupitia zao la mwanzi. Tuliona fursa kupitia zao la mwanzi. Huo ni mwanzi na hii ni mashine ambayo inatumika katika kucharanga au kukata hiyo mianzi. Na hii mashine imetengenezwa hapa hapa Songea na mafundi kutoka SIDO. Kwa hiyo tunaona kwamba tunajifunza kitu kimoja kwamba kutokana na hili zao tunaweza tukafanya kitu kwa kupitia mashine za hapa au mashine ya nje. Kwa hiyo hii mashine inatumika kukata mwanzi kwa namna yoyote ile unavyotaka wewe jinsi ya kukata. Kwa hiyo kwa waliokaa huku tunaomba wasogee upande huu ili tuione kwamba inavyofanya kazi. Kutengeneza kitu kisichokuwa bora tayari hakuna kwa kupeleka, kwa sababu aliyopo sokoni anatengeneza kitu kilichokuwa bora, hata kama utatumia siku nyingi. Na kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kutokana na vile ambavyo umetengeneza kitu bora umepeleka sokoni na wateja wanakusumbua, basi utatafuta namna ya kufanya ili uweze kufikia mafanikio. Lakini ukitengeneza kitu kisichokuwa bora ukakipeleka sokoni wakakikosoa, utatengeneza iko kisichokuwa bora na kitakuwa hakina soko.
Kabla ya kuendelea zaidi, basi tujikumbushe mchakato wa kupata vikundi vya wajasiriamali ulivyoanza.
Kuna mradi tumepata wasomi ambao unahusiana na utunzaji wa mazingira kwa kutumia mti wa mwanzi, lakini kuukuza mti wa mianzi kibiashara. Tumezoea tunatumia mti wa mwanzi katika kutengeneza ile pombe, nadhani mnaifahamu. Ehe. Huo mti ukiutumia vizuri unatoa mikeka, ukiutumia vizuri unatoa vikapu, ukiutumia vizuri unatoa hizi za kutolea nanili kwenye meno, stiki. Ukiutumia vizuri unatoa kitanda, ukiutumia vizuri unatoa viti. Kwa hiyo ni mti ambao una vitu vingi sana.
Mchakato wa kutafuta watu ambao tutaweza kuwapa hii elimu ya mti wa mwanzi unaenda vizuri. Kama unaona kwamba safari yetu ilikuwa ni ndefu kidogo, kwa sababu inabidi tuwafate hivi vikundi sehemu zilipo, na wako sehemu tofauti tofauti. Lengo tunataka tupate watu ambao wanajua nini wanafanya, kwa sababu huu mradi tutakavyotoa mafunzo umuhimu wa mti wa mwanzi na wanaweza vipi kujikwamua kibiashara kupitia mti wa mwanzi, tunatamani kuwa baada ya mafunzo kiendelee kitu kingine, yani wao kama wana vikundi watumie kama ndio chanzo kingine cha kujiingizia kipato. Kwa ndio maana tunatafuta watu ambao wako serious. Kwa hiyo mchakato mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba unaenda vizuri. Baada ya hapa tutapata majina yao wote ambao tumewatembelea ili tuweze kujua ni lini basi tutaweza kufanya mafunzo hayo. Baada ya hapo tuendelee na hatua nyingine zinazofuata ambazo ni kutembelea sehemu ambazo tayari wameshaanza kufanya hivi vitu kwa kutumia mti wa mwanzi. Lakini pia tutakuwa na kipengele cha kuwaleta wataalamu ambao wanaujua mti wa mwanzi vizuri, nao waweze kutoa ushuhuda wao kuhusiana na mti wa mwanzi, lakini watoe mafunzo na watoe wito basi kwa vijana, wamama na wapenda maendeleo mkoa wa Ruvuma.
Kwa majina
Naitwa Obedi Nziku. Kwa wale wangu juu ya mwanzi nilikuwa najua tu mwanzi una kazi kama mbili kwa ajili ya ulanzi, na pia kwa huu mkoa wetu pia kwa ajili ya matenga kwa ajili ya nyanya. Lakini nimekuja kupata kitu kingine kuwa mwanzi una kazi zaidi ya hizo ambazo unazijua, kama kwa ajili ya vikapu, meza, vitanda, vikombe. Kwa hiyo fursa kifupi, kama mwenyekiti wa vilongo vangu, kama mwenyekiti wa kikundi, tumeipokea vizuri.
Kwa kweli tunasema asante sana. Tunaomba mzidi kutambua uwepo wetu, mzidi kutuletea yale mazuri. Tunashukuru sana, karibuni sana siku nyingine.
Asante kwa sasa. Hapo ndipo tunafikia tamati ya sehemu ya pili ya makala haya. Usikose kuungana nasi katika sehemu ya tatu ili uweze kujua zaidi jinsi ya kutunza mazingira kwa kutumia mwanzi, lakini pia kutangaza mwanzi kibiashara. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Somi TV Online, bila kusahau kufuatilia kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram za Somi TV Online.